Yes, wazee wa kazi, leo tunataka tupeane elimu kidogo kuhusu spark plug. Sasa watu wengi sana hawajui kwamba ukitoa head gasket kwenye engine ya gari, plug ndo kifaa cha pili ambacho kinafanya kazi kubwa sana kwenye engine, yani kina experience a lot of stress, yani kingawa kina tabia ya kuzila, magari mengi sana ingekuwa hayatembei. Sasa watu wengi sana huwaga wana take advantage ya vitu kama plug, na plug shilingi 10,000, sijui shilingi 30,000, lakini katika kitu ambacho unatakiwa uweke kitu ambacho ni genuine kwenye gari yako ni spark plug, tena uweke ambayo iko specifically kwa ajili ya engine yako. Sasa kwenye video ya leo mimi nataka tu tupeane elimu ndogo ili siku nyingine ukienda garage unapoletewa plug au unapotaka kuagiza plug unatakiwa ujue exactly ni plug gani umefunga kwenye gari yako na je, inaendana na specifications za gari yako. Sio just because kwamba eti hii socket imeingia imefunga basi tunafanya nini? Tunaassume plug ni kwa ajili ya gari yako, unaifunga na kumaliza. So let's break it down. Tuanze kitu kimoja. Cha kwanza nataka nielezee parts ambazo zimetengeneza hii plug. Sawa, muelewe plug ina parts gani. Sawa, kitu cha kwanza ni hii kitu hapa juu. Hiki kinaitwa kistud au terminal stud. Sasa hii kazi yake hapa ni kupokea voltage kutoka kwenye ignition coil ambayo inakuja hapa. Sasa hiki chenyewe hiki hapa penyewe tu panafanya kazi kubwa sana kwa sababu voltage ambayo inakuja ku land hapa kutoka kwenye ignition coil ni sema between volts 10,000 mpaka volts 30,000. Sasa huo ni umeme mwingi kichizi wazi. Yaani huo ni umeme ambao ni wewe ukigusa unaweza hata ukakuua. Sawa? Lakini all ina land kwenye hiki kistud hapa, alafu itabidi ikitransfer kuja huku chini. Sasa ukitoka hapo kwenye stud unakutana na hii layer hapa juu hapa. Sawa, ukicheck kwenye plug zote zinakuwa zina hii layer hii nyeupe hii. Hii layer hapa inaitwa insulator. Sawa? Na inakuwa imetengenezwa na material ambazo ni za ceramic kama aluminium oxide hivi. Na kazi yake kubwa hii hapa ni kuweza kuhakikisha kwamba hii voltage ikiingia hapa inakuwa direct moja kwa moja ndani ya electrode kushuka chini, isije ika escape kutoka nje. Sawa, kwa sababu ni umeme. Kwa hiyo ukipata